Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Sullivan Provost Boys Secondary School iliyoko Kibaha mkoa wa Pwani ni shule ya bweni ya wavulana inatangaza nafasi za kupokea wahamiaji kidato cha kwanza mpaka cha nne kwa mwaka 2024. Viunga vya Benjamin William Mkapa, tunaanza kupiga stori na wadau wa soka, wanachama, mashabiki wa Young Africans, vile ambavyo mchezo wa leo wanauona kwa upande wao. Niko na brother hapa anaitwa Bilingwa, kwa mujibu wa jezi yake vile ambavyo imeandikwa jezi nambari 26. Mambo vipi kaka?
Safi, hali vipi kaka?
Shwari kabisa.
Shwari shwari.
Bwana, leo Young Africans anakutana na Azam FC, unategemea utakuwa ni mchezo aina gani?
Ushindi upo tu, lazima afungwe Azam. Hawezi kulipiza kisasi kwa Yanga hii, hawezi kulipiza kisasi Azam.
Sawa sawa.
Itakuwa kama vile tunazidi ipungue, labda tuwafunga kama tuwafunga watani zetu wa jadi Simba.
Kwa hiyo dabi hii nayo unaitabiria magoli mengi zaidi.
Magoli mengi tu, tunaweza kapigwa 5-0 vile vile kama waliopigwa wale wenzao.
Kitu gani wewe unaona kama ishara leo ya Azam anaenda kupiga goli 5?
Kwa hali ya hewa iliyokuwepo tunajua Yanga lazima ishinde. Alafu na wachezaji waliokuwa Yanga sio kipindi kile, sasa hivi tofauti na wale zamani. Kwa Yanga hii ina maana na 100% Yanga lazima ishinde leo.
Lakini pia yeye amefanya mabadiliko.
Siogope mabadiliko, tutaangalia mpira si dakika 90. Lazima afungwe tu.
Sawa sawa.
Hawezi Yanga, hawezi Azam akalipiza kisasi kwa Yanga hata mara moja. Labda Yanga ndo alipiza kisasi kama akifungwa na Azam. Sio Azam alipiza kisasi.
Sawa sawa. Tunakumbuka mchezo uliopita Stephane Aziz Ki aliwapiga goli 3. Yeye mwenyewe goli zote 3 zilikuwa za Stephane Aziz Ki. Mchezo wa leo unatarajia nini ikiwa pia ndo kinara wa mabao kwenye NBC Premier League mpaka sasa?
Na mpaka sasa hivi kwenye kinara mabao magoli 13 na leo lazima atie mbili vile vile kukambana. Kwa yani walivyokuwa mfumo wake uliokuwepo.
Sababu leo ni mechi ambayo tunadhani Faisal Salum anaweza kujitetea zaidi na yeye kwenda kupiga bao ili aweze kukaa juu pale.
Hawezi Faisal kwa hawezi kiwango cha Faisal hawezi kumfikia Aziz Ki. Aziz Ki yuko juu sana ujue. Kiwango cha Faisal hawezi kumpiga magoli vile vile Aziz Ki. Na utaniambia tu hiyo.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Yaani na 100% lazima Aziz Ki aongeze magoli.
Sawa sawa.
Lazima na kiatu achukue yeye.
Sawa sawa. Game iliyopita tuliona mabadiliko kwenye kikosi cha Young Africans. Mwalimu Miguel Gamondi anachezesha baadhi ya wachezaji kama Dickson Job alicheza namba 6, lakini pia tukaona alianza na Kibwana Shomari japokuwa aliumia. Watu wakasema kwamba mwalimu amecheza mind game kwa sababu wapinzani wenu kwenye CAF Champions League Mamelodi Sundowns wasiweze kuona kikosi chenu kamili huwa kinakuaje. Lakini kutokana na game ya leo ilivyokuwa tough, tunategemea mwalimu Miguel Gamondi atapanga kikosi kile cha ushindi cha uhakika. Huoni labda hii inaweza kwenda kuathiri mchezo wa mwisho kutokana na mtapanga kikosi ambacho labda mashushushu wa Mamelodi wanaenda kuona Yanga kamili sasa, hii ndio Yanga iko hivi.
Hapo Gamondi tunamwachia kazi yeye, atajua yeye afanye nini hapo, au sio? Yeye ndio tunampa majukumu hayo. Siwezi kumwambia mimi natapanga vipi au nitakuwa kama najilongopea mimi mwenyewe.
Sawa sawa.
Unajua na mfungo wa Ramadhani nitakuwa leti maana.
Sawa sawa.
Kazi anayo yeye hapo. Sisi tunamtegemea yeye kwa nyuma yake.
Sawa sawa. Peodoh Zouzoua Pacome ambaye umevaa jezi nambari 26 lakini umeweka jina lake. Leo unategemea nini kutoka kwake ikiwa ni mchezaji ambaye amekuja Bongo kwa muda mfupi, dirisha kubwa la usajili, amefanya mambo makubwa, amehusika mpaka sasa katika mabao 10 ya kushinda 7, ameasisti goli 3.
Lazima leo afanye kama hata sisi zitapatikana. Yeye tunamtegemea vile vile, au sio? Ana utofauti mbaya sana.
Sawa sawa.
Naweza vile vile kaongeza nguvu vile vile.
Sawa sawa. Maneno machache ambayo muelezee Peodoh Pacome Zouzoua. Wewe una nini cha kumwambia mtu ikitokea mtu ambaye hajawahi kumuona kabisa uwanjani?
Pacome anapiga mpira sana. Hauwezi kufanyisha Pacome na Chama. Pacome anajua mpira na Chama ana muda mrefu. Pacome ameanza juzi juzi tu. Hata huwezi kulinganisha, au sio?
Kwa
Mambo alionyesha Pacome tofauti na Chama, au sio? Kwa sasa hivi muda mfupi tu na tunaona, tukiendelea mbele inakuwaje? Si hatari zaidi.
nini umeenda kumkompea yani na Chama moja kwa moja?
Kuna watu wanaleta sababu, kuna vitu wanaweka hapo kati, ndio maana amua kuachana hivyo hivyo ili waangalie ubora wa Chama na Pacome unakuwaje, au sio?
Sawa sawa. Kwani vitu vichache vya kumtofautisha Chama na Pacome ni vipi?
Kuna mtu anaweza kupiga hadi chenga kipa, huyo mtu gani unamwangalia yeye? Mchezaji gani anaweza kufanya kama vitu kama hivyo na akatoa pasi na goli watu kapata vile vile.
Wao watakwambia Chama pia anafanya hivyo.
Chama mara moja moja sana, mimi naangalia game zake zote mara nyingi naangalia yani. Sio mara kwanza kuangalia hizo game.
Kwamba juzi lakini kumbuka ametia kamba mbili.
Kwa game la juzi sijaweza kuangalia, maana nilikuwa na mambo yangu kazi, unajua tena. Nilikuwa nimeingia na mambo ya kazi, au sio?
Sawa sawa. Sawa sawa. Bwana, tumalizie la mwisho. Jana tumeona kikao cha kamati ya utendaji cha Young Africans kimefanyika, ajenda mbili, uboreshaji zaidi, lakini pia kikubwa chozungumzia ni kujenga uwanja wa Dar es Salaam Young Africans. Ally Kamwe kupitia ukurasa wa Instagram amesema wananchi mtafurahi.
Lakini huku mtaani kumekuwa na stori nyingi kusema kwamba Yanga kila siku anaambiwa uwanja utajengwa, utajengwa, hizo ni stori tu. Unadhani kupitia uongozi wenu huu unategemea mabadiliko hayo na Dar es Salaam Young Africans kwenda kumiliki uwanja wake?
Nategemea kwa sababu si watu wameshapanga hivyo, au sio? Lazima iwepo, au sio?
Sasa unamwambiaje sasa mpinzani wako Simba Sports Club ukiwa mchezo wa leo kama utamfunga Azam basi utakuwa unajihakikishia kupata pointi 55 na kuendelea kumpiga gap zaidi na zaidi. Kutokana pia Azam alikuwa anashika nafasi ya pili, ameshushwa na Simba Sports Club.
Lazima yani Yanga lazima iongeze juu. Simba kazi anayo hadi kumtafuta Yanga hizo pointi atazopata. Na game ya leo lazima ashinde.
Sasa.
Simba bado ana gap kubwa sana kumfikia Yanga kwa sasa hivi ya kwetu.
Sasa. Kwa ligi kuu ni ya kwenu msimu huu. Sasa neno la mwisho kumwambia shabiki wa Yanga ambaye hajafika sasa hivi uwanjani, hali the way unavyoiona, una nini cha kumwambia akiwa nyumbani?
Naomba zaidi leo wafike nini washabiki wenzangu kuwashabikia ushindi wa leo. Na leo lazima tutashinda. Naomba kwa hilo tu.
Tano zinafika.
Tano lazima zifike hizo.
Ladies and gentlemen, leo niko hapa kuweza kuwatambulisha ofisi yetu mpya, ni chimbo letu jipya la Jenda la Mtita Unisex Saloon. Kama unatoka Twangoma, kama unatoka Mbagala unaelekea Kigamboni, au unatoka Mkuranga Kongowe kuelekea Kigamboni, fika maeneo ya Big Shangwe, ndipo ambapo ofisi yetu mpya ilipo. Ikiwa umetoka Kigamboni ama feri kuelekea Kibada, kuelekea Kongowe, kuelekea Mbagala, shuka kwenye kituo cha Big Shangwe. Ukifika hapa ndipo utakapoona ofisi yetu kubwa ya Jenda la Mtita Unisex Saluni ndani ya Shell ya Camel Oil. Ndipo ambapo utakwenda kupata madini ambayo yanakwenda kukutengenezea engo za wewe mteja wetu kuweza kupendeza. Bei nafuu sana kama ambavyo nafahamu, ni nguvu ya buku mbili tu, lakini wale wenzangu na mimi kuosha ni bure, yani free watch. Haya ni mandhari ya ndani, na hapa unavyonitazama ni sehemu ya furniture za kisasa za wateja wetu kuweza kusubiria huduma endapo foreni inatokea. Hii ni meza special kwako wewe mteja wetu kwa ajili ya kuweza kupata huduma bora zaidi. Lakini pia tuna seti kwamba kila tebo ya mteja wetu ana TV ya kuweza kutazama kipindi chochote kile ambacho anahitaji. Kwa wale wenzangu na mimi wapenda michezo, unaweza kutazama michezo ya hapa nyumbani Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania. Mbali na hilo, tuna vifaa vya kisasa zaidi, na hii ni mashine. Mashine hii ni ya kimataifa, ni wireless mashine, ndizo tunazozitumia hapa kuweza kupatia wewe huduma bora zaidi. Hizi mashine hata umeme ukikatika, wala sisi sio shida zetu. Mbali na hilo, tuna wataalamu ambao wamebobea zaidi kuweza kutoa huduma bora zaidi ya kuweza kuzingatia engo. Hapa tunasema bei za kizawa, karibu pendeze.